Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapenzi watukufu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika iman, nawakaribisha katika kipindi chetu cha Al-Iman wal Ilm, ikiwa leo itakuwa ni darsa ya 14 katika mfululizo wetu wa darsa za adabu za ndoa. Kama mnakumbuka ndugu wapendwa watazamaji, katika kipindi kilichopita tulikwenda kugusia au kuzungumzia masala yanayohusiana na yale ambayo kwamba wanayotakiwa kufanya wanandoa baada ya kuamka kwa siku ya pili. Tukazungumza ni yapi ambayo kwamba wanayotakiwa kufanya. Walillahi alhamd, tukawa ni wenye kuingia katika adabu ya 22 ambayo kwamba ilikuwa inazungumzia masala ya kuwajibika kuweka hammam ndani ya nyumba, na tukazungumza mengi kuhusiana na masala yanayohusiana na hammam, na tukamalizia kauli ya Imamu Al-Qurtubi rahimahullah kutuonyesha masala au kutueleza masala ya mwanamke kuingia katika hammam, bathroom zile za public toilet. Tulizungumza mengi kuhusiana na maneno kama haya. Vile vile tukagusia hadithi moja katika hii adabu ya 22, tukagusia hadithi ya kwanza peke yake. Tukaona ya kwamba muda ulikuwa umeisha, ndio tukaonelea tusimame katika hii hadithi ya kwanza. Leo insha Allah biidhnillah tuingie hadithi ya pili juu ya unwani yetu au ya adabu yetu inayosema wujubu ittikhadu alhammam fi dar, ulazimu wa kuweka hammam bathroom katika majumba. Tukatoa ushahidi wa jambo kama hili hadithi ya kwanza katika kipindi kilichopita, na leo tukasema tutaingia hadithi ya pili ya kuonyesha ya kwamba kuna ulazimu wa kuweka bafu katika majumba. Hadithi iliyosimuliwa na Ummu Darda asema, kabla kuingia katika mazungumzo yake tufahamu ya kwamba Ummu Darda ambaye kwamba mume wake ni Abu Darda. Man huwa Abu Darda? Ni nani huyu Abu Darda? Huwa Uwaimir ibn Zaid ibn al-Qais al-Ansari al-Khazraji. Huyu ndiye Abu Darda ambao kwamba mke wake ndio huyu ambaye kwamba tunamzungumzia ni Ummu Darda. Tukipata talkhis au nubda mukhtasar ya huyu Abu Darda ni kwamba jina lake anaitwa Uwaimir ibn Zaid ibn Qais al-Ansari al-Khazraji, wa yuqalu lahu, na wengine wasema kwamba anaitwa Uwaimir ibn Amir. Alislimu katika siku ya Badri na vile vile akafa shahidi katika vita vya Uhud, na ni mmoja katika masahaba ambao kwamba waliofanikiwa au waliojaliwa kuikusanya Qur'ani yote, kama anavyosimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi inayopatikana katika kitabu cha Bukhari. Asema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walam yajma' al-Quran kulluhu, na wala haikukusanywa Qur'ani, walam yajma' al-Quran ghaira arba. Asema Anas ya kwamba Qur'an pindi alipokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'an haikuwa ni yenye kukusanywa isipokuwa kwa watu wanne. Akasema wa kwanza aliyekusanya katika hawa watu wanne si mwingine ni Abu Darda, ni huyu ambaye kwamba tunayemzungumzia. Na mtu wa pili akasema kwamba ni Muadh bin Jabal, na watatu ni Zaid bin Thabit, na wa mwisho ni Abu Zaid. Hawa ndio waliokuwa ni wenye kuikusanya Qur'ani kama hii. Wakati gani? Pale ambapo kwamba alikuwa ni mwenye kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, huyu ndiye Abi Darda, sahabiyul jalil. Nubda yake ya ufupi, ndiye mke wa Ummu Darda. Ndugu mpendwa mtazamaji, Ummu Darda tunatakiwa tufahamu ya kwamba wako wawili, Ummu Darda al-Kubra wa Ummu Darda as-Sughra. Hawa wote ni wakeze Abu Darda radhiyallahu anhu, lakini hakuwa ni mwenye kuwaoa kwa pamoja. Tukianza kumzungumzia huyu Ummu Darda al-Kubra, wasema wana tarikh, Ummu Darda al-Kubra as-sahabiyya, huyu Ummu Darda alikuwa ni sahaba, alimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwamini na akawa ni mwenye kumfuata. Jina lake anaitwa Hairatu bintu Abi Hadradin al-Aslami. Ummu Darda ambaye kwamba ndiye mke wa kwanza wa Abu Darda, jina lake ni Khairatu binti Abi Hadradin al-Aslami. Huyo alislimu na kule kuslimu kwake aliishika dini vizuri, akawa ni mwenye kuitumikia dini kama wanavyosema wanatarehe. Wakanat min fadliyati an-nisa wa aqilatihinna, na huyu Ummu Darda alikuwa ni katika wanawake bora na alikuwa ni mwenye akili nzuri, na vile vile alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba rai zake ni nzuri, na alikuwa ni mwenye kujibidisha sana katika masala ya ibada. Wakad hafidhat ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na alihifadhi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa an zawjiha Abi Darda, na vile vile akahifadhi kwa mume wake Abi Darda. Bimaana amehifadhi mambo mingi yanayohusiana na dini yetu tukufu. Wakad rawat khamsata ahadith, na alipokea hadithi tano kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa mume wake Abi Darda. Alihifadhi hadithi tano kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ni changamoto kwa wewe mwanamke ambaye kwamba unainitizama wakati kama huu, kwa wewe mama ambaye kwamba unainitizama wakati kama huu. Hii ni changamoto kwako wewe.
Mwanamke huyu amehifadhi hadithi 5. Je, wewe mamangu, wewe dadangu unayenitizama hapo ulipo, umehifadhi hadithi ngapi? Wallahi utapata ni wachache ambao kwamba waliohifadhi ahadith, waliohifadhi maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wengine ni wale ambao kwamba hao ni wenye kushikamana na dini yetu kama hii ya Kiislamu, bali walichokihifadhi ni maneno ya waimbaji, ni maneno ya misemo, ni maneno ya kurushiana mafumbo. Lakini ukimuuliza umehifadhi hadithi ngapi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila shaka hutopata yale ambayo kwamba huenda kwake yeye ameyahifadhi, huenda itakuwa kwake yeye ni machache. Kwa hivyo Ummu Darda amekwenda kuhifadhi hadithi 5, na hii ni katika ijtihadi yake mpaka kufika kusoma hadithi 5. Na vile vile katika wanafunzi wake ambayo kwamba waliochukua ilmu kutoka kwake, wa kwanza ni Safwan bin Abdullah bin Safwan. Huyo ni mmoja katika wale ambao kwamba waliochukua ilmu kutoka kwa Ummu Darda. Na wa pili ni Maimun bin Mahran. Bwana kama huyo Maimun bin Mahran vile vile pia alichukua ilmu kutoka kwa Ummu Darda, na kunia yake alikuwa anaitwa Abu Ayyub. Na watatu ni Zaid bin Aslam. Zaid bin Aslam ni katika waliochukua ilmu kwa Ummu Darda. Wakati tuufiyat Ummu Darda, alifariki Ummu Darda radhiyallahu anhu qabla Abi Darda bisanataini. Huyu Ummu Darda al-Kubra alifariki kabla ya Abi Darda kwa miaka 2. Wadhalika fi Sham, na mauti yalifikia akiwa Sham katika uongozi wa Uthman bin Affan. Huyu ndiye Ummu Darda al-Kubra kwa ufupi. Ama tukimwangalia Ummu Darda as-Sughra, kama tulivyosema hapo nyuma ya kwamba kuna Ummu Darda al-Kubra na Ummu Darda as-Sughra. Huyu aliyepita au huyu tulimzungumzia alikuwa ni Ummu Darda al-Kubra, yani mke wake wa kwanza. Tumeona ya kwamba alimuoa baada ya kusilimu na akawa ni mwenye kushika dini yake vizuri, kama tulivyozungumza hapo nyuma. Abu Darda alikuwa ni mwenye kumuoa mwanamke kama huyu Ummu Darda, na baada ya kufariki, alifariki yeye mwanzo Ummu Darda al-Kubra kabla ya miaka 2 ya kufariki Abu Darda. Baada ya kufariki akamuoa mwanamke mwingine ambaye kwamba ndiye huyu tunayemzungumzia sahihi, Ummu Darda as-Sughra. Hiya zawjatu athania li Abi Darda, ni mke wake wa pili wa Abi Darda, na jina lake alikuwa anaitwa Hujaimatu bintu Huyayyi Alwasabiyya. Jina lake huyu Ummu Darda as-Sughra alikuwa anaitwa Hujaimatu binti Huyayyi Alwasabiyatun, waqila, na ikasemekana kwamba alikuwa anaitwa Juhaimatu Al-Awsabiyatun Al-Humairiyatun Ad-Dimishkiyya. Alikuwa akiitwa Juhaimatu Al-Awsabiyya Al-Humairiyatu Ad-Dimishkiyya, Sayyidatu Al-Alima Al-Fiqhiyya. Tayib, hili ndiyo jina lake la Ummu Darda As-Sughra. Naye pia hakuachwa nyuma.
Warawat Ummu Darda as-Sughra ilman jamman ay kathir, alichukua ilmu nyingi kutoka kwa mume wake Abi Darda. Alichukua ilmu nyingi kutoka kwa nani? Kwa mume wake Abi Darda, na vile vile akachukua ilmu kutoka kwa Salman Al-Farisi, na vile vile akachukua ilmu kwa Ka'b bin Asim Al-Ash'ari, na vile vile akachukua ilmu kwa Nana Aisha radhiyallahu anha, na vile vile akachukua ilmu kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Hawa wote tuliowataja, Umm Darda as-Sughra alichukua ilmu kwa hawa tuliowataja. Wa kwanza ni mume wake, alikuwa akipata faida akichukua ilmu kwa mume wake, na vile vile akawa ni mwenye kuchukua ilmu kwa Salman al-Farisi, na akachukua ilmu kwa Ka'b bin Asim al-Ash'ari, na akachukua vile vile ilmu kutoka kwa mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiyallahu anha, na akachukua vile vile ilmu kutoka kwa sahabiyul jalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa ahaditha muthabbitan fi kutub al-usul as-sunna, usulu as-sunna, na vile vile akawa ni mwenye kuchukua hadithi nyingi sana kutoka katika kitabu cha usulu sunna. Subhanallah, wewe mwanamke unanitizama, tizama ni vipi wanawake walivyokuwa na hima ya kutaka kuisoma hii dini. Achukua ilmu kwa huyu, achukua ilmu kwa huyu, achukua ilmu kwa huyu. Lakini subhanallah, leo tukiangalia mwanamke asoma madarasa, akishafika umri wa kubaleghe, akishaona mwili wake umebadilika, yale ilikuwa hayako sasa yako, sauti ishabadilika, kiangalia mimi nitasoma mpaka lini? Shakuwa mkubwa mimi bana, nitasoma madrasa mpaka lini? Subhanallah. Angalia vipi Ummu Darda radhi, Ummu Darda as-Sughra, huyu mdogo, jinsi alivyokuwa ni mwenye kufanya bidii kuitafuta hii ilmu. Leo wewe mwanamke ukishakuwa tu mkubwa kidogo, ushafika form 1, form 2, form 3, form 4, madrasa hutaki tena. Zunguka katika madaris, tizama wanawake wanaosoma, utaona ni wadogo, wachache ambao kwamba ni wakubwa, kwa sababu akishafika class 8 yuacha madarasa. Kwa nini? Kwa sababu yuko class 8, yuataka apite ule mtihani yake wa 8. Ndio tamwona mzazi yuaja madarasa, ustadh, wajua tena mwanangu ishafika class 8, kwa hivyo napenda kwa sasa tumsimamishe madarasa, akishamaliza mtihani wake wa 8 atakuja kuendelea madarasa. Subhana al-Malik al-Quddus. Mtoto atolewa madarasa kwa sababu ya class 8. Mzazi unamtegemea nini mtoto kama huyu? Ukishamtoa madarasa kwa sababu yafanya mtihani wa 8 KCPE, je, tushawahi kusikia mzazi yuenda skuli, yuenda kwa headmaster, yomwambia bwana, huyu binti yangu madarasa ameshafika faslu sadis au ashafika thalith thanawi, ni mwaka wa shahada, ni mwaka wake wa mwisho wa kitengo cha ibtidai au ni mwaka wake wa mwisho wa kitengo cha thanawi. Kwa hivyo leo nitamsimamisha skuli ili concentrate na mambo yake ya madarasa, afanye mtihani wake wa mwisho ili apasi. Akimaliza tutamregesha skuli. Wallahi haijawahi kutokea. Lakini mtoto akifika 8 madarasa anasimamishwa kwa sababu yuko 8. Na wengine ambao kwamba wanaojitahidi wakifika form 4 na wao madarasa anasimamishwa. Kwa sababu gani? Yuko mtihani wake wa mwisho wa skuli. Kwa hivyo hii ni changamoto kwa wewe mama mzazi ambaye kwamba uko na mabinti zako na umefanya jambo kama hili la kumtoa mwanao madarasa kwa sababu ya class 8 au form 4. Elewa ya kwamba Wewe mama au wewe baba utakuwa ni masul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huyo mtoto uliyemtoa skuli, huyo mtoto uliyemtoa madarasa, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakushika matai. Naam, atakushika matai. Kwa nini ulinitoa madarasa ukanipeleka skuli? Hii ni masul wewe mzazi umepewa. Huyo mtoto ambaye kwamba ulioko naye, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza kwa nini ulimtoa madarasa kwa sababu ya skuli. Tayarisha majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe binti ambaye kwamba wazazi wako wamekushikililia usome madarasa, ukishafika katika stage ya kubaleghe, katika stage ya kujiona kwamba ushakuwa mwanamke, ukaanza kusumbua wazazi wako, hutaki kwenda madarasa kwa sababu ushakuwa mkubwa. Lakini ukimwangalia skuli yuenda na begi lake, yuenda zake skuli, lakini madarasa yuona haya kwenda kwa sababu ashakuwa mwanamwali. Tuigeni mfano wema kwa wanawake waliopita. Ummu Darda alikuwa ni mwenye kuwafata. Leo yuko na mume wake yasoma, leo yuko kwa huyu yasoma, leo yuko kwa huyu yasoma. Subhanallah. Tayib. Kwa hivyo tumeona ya kwamba Ummu Darda as-Sughra alichukua ilmu nyingi kutoka kwa mume wake na kutoka kwa hao ambao kwamba tuliowataja, na vile vile alichukua hadithi kutoka au alichukua ahadith kutoka kwa kitabu cha Usulu Sunna. Wakanat Ummu Darda as-Sughra faqihatun, na alikuwa huyu Ummu Darda mdogo alikuwa ni mwana wa fikhi. Huyu ndiye Ummu Darda as-Sughra. Kwa hivyo katika pita pita zako au kusoma kwako ukaja kusikia Ummu Darda, fahamu ya kwamba wako Ummu Darda wawili, al-Kubra wa Sughra, mkubwa na mdogo. Mkubwa ndio yule tuliomzungumzia na huyu tuliomzungumzia sasa ndiye mdogo. Tayib, ndugu wapenda watazamaji, Ummu Darda huyu tunayemzungumzia al-Kubra na Ummu na Abu Darda, hapa katikati kulitokea kisa fulani baina ya Abi Darda na Ummu Darda. Salman alikuwa ni ndugu yake Abi Darda. Siku moja alikwenda kumtembelea ndugu yake ambaye kwamba ni Abi Darda. Alipokuja Salman kwenda kumtembelea ndugu yake, akifika amkuta Ummu Darda amekaa kwa huzuni, hana raha. Akamuuliza, una nini? Mbona nakuona huna raha? Ma sha'nuki ya Ummu Darda, ni kitu gani ambacho kwamba kinakuweka katika hali hii, uko na huzuni, huna raha, kitu gani kinachokusumbua? Qalat Ummu Darda akasema kumwambia Salman, inna akhaka Aba Dardai, hakika ya huyu ndugu yako Aba Dardai, yaqumu llaila wa yasumu nahar, yuamka usiku, usiku kucha yeye yafanya ibada, na mchana mzima yafanya nini? Yuwafunga. Subhanallah. Abu Darda usiku kucha yeye ni mwenye kuswali ibada, kuruka, na inapoingia mchana anakuwa ni mwenye kufunga. Usiku usiku yakesha kwa ibada, ikifika mchana anakuwa ni mwenye kufunga. Walaysa lahu hajatan fi shay'in min ad-dunya, yeye hataki kitu chochote katika hii dunia. Yeye saa zote ukimuona ni mwenye kufanya ibada, hana muda na mambo ya kidunia. Basi Ummu Darda baada ya kumweleza Salman mambo kama haya, Punde si punde Abu Darda akaingia, akawa ni mwenye kuingia, kamkaribisha Salman wakati wa kula, kamwekea chakula ili ale. Basi Salman akamwambia Abu Darda, baada ya kwamba chakula tayari kiko mezani, Abu Darda yuamkaribisha Salman ili awe ni mwenye kula. Salman akamwambia, mimi siwezi kula peke yangu, ni mpaka wewe uje hapa tule pamoja. Abu Darda alikuwa wakati ule amefunga kama alivyoeleza Ummu Darda kumweleza Salman ya kwamba ndugu yako mchana yeye anakuwa ni mwenye kufunga. Basi Salman akajua kwamba huyu bwana amefunga. Hapa tunazungumzia saumu ya sunna na wala sio saumu ya faradhi. Baada ya kuwekewa chakula akamwambia, bana, mimi siwezi kula mpaka uje tule sote. Akakataa Abu Darda, lakini akamlazimisha mpaka akakaa, akawa ni mwenye kula. Akavunja ile saumu yake, akawa ni mwenye kukaa na yeye, wakawa ni wenye kula pamoja. Thumma bata indahu, Salman akawa ni mwenye kulala katika nyumba ya ndugu yake ya Abu Darda. Asema msimulizi, ilipofika usiku, Abu Darda akainuka kama kawaida yake kuswali, kufanya ibada mbalimbali za usiku. Salman alikuwa hakulala muda kama ule. Alipomwona Abu Darda yuinuka ataka kwenda kuswali, pale pale Abu Darda akamkataza, afwan, Salman akamkataza usiamke kuswali. Thumma qala ya Aba Darda, Salman akasema kumwambia Darda, inna lijasadika alayka haqqan wa lirabbika haqqan wa liahlika haqqan. Baada ya Salman kumkataza Abu Darda kutoenuka usiku na kuswali, akamwambia, hakika mwili wako uko na haki na Mola wako pia yuko na haki na ahli yako, mke wako yuko na haki. Kisha akamaliza akamwambia, ati kulla dhi haqqin haqqahu, basi kila kitu kipe haki yake. Ikiwa ni mwili wako upe haki yake, ikiwa ni Mola wako mpe haki yake, ikiwa ni mke wako mpe haki yake. Haya ni maneno Salman alimwambia ndugu yake Abu Darda ya kwamba mwili wako pia una haki, Mola wako ana haki na Mola wako na mke wako ana haki. Kwa hivyo kila kitu kipe haki yako. Tamam. Kisha akamwambia afan. Kisha ilipofika asubuhi, mida ya alfajiri, Salman akamwambia Abu Darda, waweza kuinuka sasa ukaswali. Kamka akawa ni mwenye kutawadha na akaswali. Baada ya hapo Abu Darda akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumweleza yaliyojiri usiku uliopita. Bimaana hapa Abu Darda alikwenda kumshtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu yale yaliyotokea usiku ya Salman kumfanya nini, kutomruhusu yeye kuswali, na akamwambia kwamba mke wako ana haki, mwili wako una haki, Mola wako una haki. Yani ni kana kwamba alikuwa amempelekea mashtaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopata habari kama hizi, alimwambia Abu Darda radhiyallahu anhu, inna lijasadika haqqan, hakika ya mwili wako uko na haki. Mithla ma qala Salman, ni kama vile alivyosema Salman. Ndugu mpendwa mtazamaji, hichi ni kisa ambacho kwamba Kilichotokea baina ya Ummu Darda na Abu Darda ni kwamba alikuwa usiku kucha yeye ni mwenye kufanya ibada, mchana mzima ni mwenye kufanya ibada. Ndiyo Ummu Darda akawa ni mwenye kupeleka haya mashtaka kwa Salman, na Salman akawa ni mwenye kuyafanya yale aliyoyafanya kama tulivyoeleza katika hichi kisa. Na ilipofika asubuhi, Abu Darda akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumweleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika ya mwili wako uko na haki. Ni faida gani tunayoipata katika kisa kama hiki, ndugu mpenzi mtazamaji? Faida tunayoipata ni kwamba usiwe ni mwenye kufanya ibada nyingi ukawa saa zote wewe wajishughulisha na ibada. Mke wako huna muda na yeye, watoto wako huna muda na wewe, huna muda nao, mpaka masala ya kufanya kazi ili kuwalisha ahli yako huna. Wewe muda wote uko msikitini, muda wote wafunga, hata kuonana na mke wako pia huonani. Haya ni makosa kama tulivyoona katika kisa kama hiki. Ndio akasema kwamba kila kitu kiko na haki. Kwa hivyo kila kitu kipe haki yake. Ikiwa ni mke wako mpe haki yake, ikiwa ni watoto wako wape haki yako, haki yake, mwili wako pia upe haki yako, na ikiwa ni masala ya ibada pia ipe haki yake. Kila kitu kiwe kwa mpangilio. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ilikuwa ni katika faida ambayo kwamba tuliona ni uzuri ikiwa tutakuwa ni wenye kupeana faida kama hii. Tukiingia katika kitabu chetu, tumesema ya kwamba tuko adabu ya 22 inayosema wujubu ittikhadul hammam fi dar, ulazimu wa kuweka bafu ndani ya nyumba. Na tukatoa hadithi ya kwanza katika kipindi kilichopita, na leo ilikuwa tunaanza hadithi ya pili ambayo kwamba inayosimuliwa na Ummu Darda. Qalat, asema. Hapa tuingia katika yale maneno yake ambayo kwamba tulikuwa tunataka kuanza kuyazungumza. Asema Ummu Darda, na huyu ni Ummu Darda al-Kubra. Kama tulivyosema hapo nyuma, kuna Ummu Darda al-Kubra wa Ummu Darda as-Sughra. Kwa hivyo akasema kharajtu min al-hammam, nilitoka bafu, bimaana alitoka bafu. Falakiyani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akawa ni mwenye kupishana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa Ummu Darda yatoka bafu yuelekea zake nyumbani, njiani wakapishana au akakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama mnavyokumbuka hapo awali tulisema ya kwamba choo wakati ule ilikuwa haiko ndani ya nyumba, ilikuwa iko nje. Ndio alipokuwa ni mwenye kwenda Ummu Darda, wakati yuarudi yuelekea zake nyumbani, njiani akakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume akamuuliza, min aina ya Ummu Darda, watokapi ewe Ummu Darda? Baada ya kumwona akamuuliza, watokapi ewe Ummu Darda? Qalat, akasema, min alhammam, mimi natoka hammam, bafu, bimaana yatoka bafu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Tukisimama hapa kidogo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameweka kiapo. Ameweka nini? Kiapo. Anapokuwa ni mwenye kuapa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tufahamuni ya kwamba kinachokuja mbele ni jambo ambalo kwamba ni la hatari, ni jambo ambalo kwamba ni la haramu, ni jambo ambalo kwamba halijuzu. Ndio akaanza na kiapo, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Hapa ameapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, au kiapo hiki amelielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiye ambaye kwamba nafsi yake iko mikononi. Akasema, ma min imra'atin tad'a thiyabiha fi ghairi baitin ahadin min ummahatiha. Baada ya kuapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, hakuna mwanamke ambaye kwamba atakayetoa nguo zake katika sehemu ambayo kwamba siyo nyumba yake. Asema kwamba hakuna mwanamke ambaye kwamba atakayetoa nguo zake sehemu ambayo kwamba siyo nyumbani kwake, ila isipokuwa yule atakayetoa nguo zake sehemu ambayo kwamba siyo nyumbani kwake. Asema Bwana Mtume, ila isipokuwa wahiya hatikatu kulla satrin bainaha wa baina arrahman, atakapofanya hivyo kutoa nguo sehemu ambayo kwamba siyo nyumbani kwake, basi asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mwanamke atakuwa ameondosha sitara baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke ambaye kwamba atakayetoa nguo sehemu ambayo kwamba siyo nyumbani kwake, mathalan amekwenda kushinda mahali akawa ni mwenye kutoa zile nguo zake, au amekwenda sehemu fulani akawa ni mwenye kutoa zile nguo zake, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia mwanamke kama huyu atakuwa ameondosha sitara baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika fatawa ya Allajnatu Addaima kuzungumzia makusudio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba yule mwanamke atakayetoa nguo akatoa nguo katika nyumba ambayo kwamba siyo nyumba yake, asema au asema Lajnatu Daim, aliyoyakusudia hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam, Allah ndio yajua zaidi, wasema kwamba man'uha min at-tasahul fi kashfi malabisiha fi ghairi baiti zawjiha, kumzuia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanamke kuvua nguo katika nyumba ambayo kwamba sio nyumba yake. Min at-tasahul fi kashfi malabisiha, ni kule kufanya kama kutokuwa na umakini, au akawa ni mwenye kufanya jambo la sahali, akawa ni mwenye kufanya jambo la kipuuzi kule katika kule kuvua nguo zake katika nyumba ambayo kwamba sio nyumba ya mume wake. Ala wajhi tura fihi auratiha, katika njia ambayo kwamba itaonekaniwa ni kana kwamba ionyesha aura yake, ionyesha uchi wake. Hapa Allajnatu Daim wanavyokusudia ni kwamba alivyokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule kumzuia mwanamke ni kwamba ikiwa hatomzuia basi hao wanawake wataona jambo kama hili la kuvua nguo sehemu yoyote ni jambo tu la kawaida. Kuvua nguo sehemu yoyote ni jambo la kawaida. Ndiyo maana akawa ni mwenye kuwazuia kufanya jambo kama hili la kutoa nguo katika nyumba ambayo kwamba sio nyumba ya mume wake. Alaysa kadhalik? Kwa sababu atakapofanya hivyo itampelekea yeye kuonekaniwa aura yake, kama tulivyotangulia katika vipindi vilivyopita tukasema kwamba uchi wa mwanamke ni mwili mzima isipokuwa uso na vitengele vyake vya mkono, na tukasema kwamba Kuna ikhtilafu katika wanazuoni kuhusiana na uso. Kuna wengine walisema kwamba uso pia ni aura, na kuna wengine waliosema kwamba uso sio aura. Kwa hivyo atakapokuwa ni mwenye kutoa ile nguo yake, itampelekea yeye kuonekaniwa aura yake. Watatahima fihi liqasdi fi'li alfahisha wa nahwi dhalika, na atakapoonekaniwa ya kwamba yuatoa nguo katika nyumba ambayo kwamba sio nyumba yake, watu waweza kumtuhumu, angalia yule yuatoa nguo sehemu ambayo kwamba sio kwa mume wake. Watakuwa ni wenye kumtuhumu, pengine ataka kufanya jambo fulani, yataka kufanya tendo la haramu na mifano mengineo. Ikiwa atakuwa ni mwenye kutoa zile nguo katika nyumba ambayo kwamba sio nyumba yake au nyumba ya mume wake, watu wakimuona huenda watakuwa ni wenye kumtuhumu, huyu ataka kufanya mambo maovu. Wakaendelea kusema ama khulu thiyaba fi mahali amin, ama mwanamke atakapokuwa ni mwenye kutoa nguo katika sehemu ambayo kwamba kuna amani. Mathalan, amekwenda nyumbani kwa mamake, ajua kwamba sehemu kama hii niko mimi na mamangu, ni sehemu ambayo kwamba ni ya amani. Ndio akatoa mfano hapa kina Lajnatu Daim wakasema kabaiti ahliha, kama nyumba ya mume wake, wa maharimiha, na nyumba ya maharim zake. Amefika mahali ima yuko mume wake au wako wale maharim zake ambao kwamba hawawezi kumuoa, akiona kwamba kuna amani pale, waweza kufanya nini? Kutoa nguo zako, liibdaliha bighairiha, mathalan kama vile kubadilisha nguo nyingine unaweza kufanya, au litanafas wa nahwi dhalik, au ukawa ni mwenye kutoa zile nguo kwa sababu kuna dhiki ya joto, kama tunavyoona sasa hali ya anga au hali ya weather vile iko ni joto, hata ukatoka kuoga bado utasikia harara, joto. Kwa hivyo ukifika nyumbani ukiona sehemu kama hii kuna amani, kuna amani, waweza umeruhusia ukawa ni mwenye kutoa ile nguo ukakaa kama chini ya feni. Alhasil ni kwamba kusipatikane fitna kwa nyumba kama ile. Lao ikiwa kutakuwa ni kwenye kupatikana fitna, basi itakuwa ni haram kufanya nini? Kuitoa nguo kama ile. Wakaendelea kusema Lajnatu Daim min almaqasid almubaha albaida, baada ya kusema kwamba mwanamke akiona sehemu kuna amani yaweza kutoa nguo yake ikiwa yataka kubadilisha au yataka tu ile kutoa kwa sababu ya dhiki, ajeke na sehemu ambayo kwamba ajitanafas kama anavyosema wenyewe na mfano wa hayo. Min almaqasid almubah, katika makusudio ambayo kwamba ni mubah, baida anil fitna, ziko mbali na fitna, fala haraj fi dhalik, hakuna neno ikiwa atafanya hivyo. Ikiwa sehemu ameingia akaona kwamba sehemu kama hii hakuna fitna na walioko pale ndani wote ni maharim zake, pale basi yaweza kubadilisha ikiwa ni nguo, au akawa ni mwenye kutoa nguo tu ile ili kupata nini? Kupata hewa nzuri. Tayib, hii au haya ndio makusudio aliyoyakusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo kama haya, kama tulivyoona katika Lajnatu Daim walivyotuambia. Tukiingia katika hadithi ya mwisho ya kuonesha ya kwamba kuna uwajibu wa kuweka hammam ndani ya nyumba. Hadithi iliyopokewa na Abi Malih asema dakhala niswat min ahli Sham ala Aisha radhiyallahu anha, wanawake kutoka Sham waliingia katika nyumba ya Nana Aisha radhiyallahu anha. Faqalat, basi Nana Aisha akasema, mimman antunna, nyinyi mwatokapi? Baada ya kuingia nyumbani kwake, Nana Aisha radhiallahu anha alikuwa aona hizi sura ni geni, ndio akawauliza, nyinyi mwatokapi nyinyi wanawake? Kulna, wale wanawake wakasema, min ahli Sham, sisi twatoka sehemu ya Sham. Qalat, Nana Aisha akasema, la'alla kunna min qurati allati tadkhulu nisauha alhammam, akasema Kama kuwauliza swali, nyinyi ndio wale wanawake ambao kwamba mnaoishi sehemu ambayo kwamba wanawake wanakuwa ni wenye kutoka kwenda hammam? Wakasema wale wanawake, naam, ndiyo sisi ambao kwamba tunaotoka majumbani kwetu kuelekea mahammam, zile public toilets. Wakasema ndiyo. Basi Nana Aisha akasema, ama inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika yangu mimi nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min imra'atin takhla'a thiyabaha fi ghairi baitiha, hakuna mwanamke ambaye kwamba atakayetoa nguo zake katika sehemu ambayo kwamba siyo nyumba yake, illa hatakat ma bainaha wa baina Allahi ta'ala, isipokuwa atakuwa ni mwenye kuiondosha ile sitra yake baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, hizi hadithi tatu tulizozisoma zinatuonesha wazi ya kwamba kuna ulazimu, kuna uwajibu wa kuweka bafu ndani ya majumba, kwa sababu ya kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika yule mwanamke ambaye kwamba anayetoa nguo zake sehemu ambayo kwamba sio nyumba yake, atakuwa ameondosha stara baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha ya kwamba jambo kama hili la kutoa nguo, ikiwa umeingia public toilets ukawa ni mwenye kutoa nguo, basi hali kama hii Bwana Mtume ametuambia ya kwamba utakuwa umeondosha stara baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo adabu ya 22 inayozungumzia masala ya public toilets, ya kuonesha ya kwamba kuoga katika vyoo vya public toilets ni jambo ambalo kwamba ni mamnua, na adabu kama hii inatuonesha ya kwamba kuna ulazimu wa kuwekwa vyoo ndani ya majumba, ili kwa sababu ya wanawake wasiwe ni wenye kutoka nje na wakawa ni wenye kuvua nguo zao katika sehemu ambayo kwamba sio ndani ya majumba zao. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, mpaka hapa Allah akitupa uhai na uzima, tukutane katika kipindi kijacho. Wabillahi at-tawfik.